Hazijaenda direct kwa sababu mchakato bado haujafanyeje, haujakamilika. Hapa swala lililopo, mchakato wa mabadiliko ndani ya Simba Sports ambao hizo 49 zinaelekezwa kwa mwekezaji mmoja. Ukifuatilia andiko la Hamisi Kigwangalla anakuambia ile nafasi inapaswa kuwa na wawekezaji watatu na wasiopungua watano kwenye hizo hisa 49. Kwanza, unaungana naye kwa asilimia ngapi? Pili, ni kuwa Mo azichukue zote 49.
Unajua tatizo linakuwepo ni moja. Bahati nzuri umemtaja Kigwangalla, ungempata angekupa utafiti mzuri na majibu mazuri sahihi aliyokuwa nayo. Mimi siwezi kuyatolea majibu hayo kwa sababu mimi sina weledi nayo kwa kiasi kikubwa. Lakini kuna chombo kinachohusu mambo ya uwekezaji kipo. Kile mkikifuata kitatupa majibu sahihi. Lakini ukituuliza sasa hivi sisi hapa unakuwa kama mimi unanionea.
Umechanganyikiwa.
Unanielewa? Kwa sababu kubwa moja tunajiuliza. Sawa na wewe. Sawa. Aanze mtu kutuhumu tu kwa sababu tayari ulishapambana, ulishafika juu. Lakini wakati mwanzo, wakati uko chini, wala hakushughulika na wewe. Mbona Simba imekuwa tamu kwa kila mtu kuizungumzia hapa ilikofikia? Mbona huko mwanzoni ilikokuwa chini kule, mbona watu hawakupatikana?
Hatua ilizopiga ni za kuonekana wazi, kwa zimeonekana na pengine zimevutia wengi zaidi kwa upande wa Simba Sports. Inaweza kuwa jibu rahisi zaidi kwa
Sasa yule ni nani aliyesababisha kufika hapa mpaka ikavutia Simba ni nani?
Ni huyu Mo ambaye alikuja ndani ya kikosi cha Simba Sports.
Sasa ndio mfuate sasa, mkamuuliza maswali ya 49, anataka mgawie mtu au asimgawie? Ulishathibitisha kwamba kafanya vizuri mpaka ilipofikia hapa, kila mtu anaizungumzia Simba, si ndio?
Ninyi wana
Sasa kama amefanya vizuri yeye kaitoa chini kuileta mpaka huku juu.
Turudi kwenu ninyi wanachama ambao ndo mnachakata haya yote ndani kabla hayajatoka nje. Wewe unaona ni sawa 49 ziende zote kwa mwekezaji?
Yapi? Yapi? Tuitafute katiba ya klabu ya Simba inasemaje?
Ndio hiyo ambayo ipo kwenye mchakato sasa, haijakamilika kwenye kipengele cha mwekezaji.
Kwa hiyo wewe unachoshauri tuitoe.
Na kuuliza wewe,
Tuikatishe safari yake siendelee.
bado haijakamilika.
Ulishasema tayari bado haijakamilika. Tuitoe kama tuirudishe nyuma.
Wewe sasa mwenye timu unawaza nini juu ya hilo? Mtazamo wako wewe kama mwanachama na mshabiki wa Simba ni upi?
Sasa hivi unajua kuko hivi. Na mfano mmoja hata juzi nilikuwa nasema, mwanamke yote ukimpa talaka, ukampa talaka, atakayekutana naye anaweza akasema unajua yule mwanaume yule hata ume hana. Kwa sababu anakuwa na hasira, anakuwa na mawazo yake. Lakini ili aminike anatakiwa aseme akiwemo wapi? Ndani ya nini? Ndani ya ndoa. Sasa sisi hatuwezi kuwasikiliza. Haya yote sisi hatuwezi kuwasikiliza sasa hivi haya. Sasa mkweli ni nani sasa?
Mzee Masatu, katiba inawaruhusu kama alivyozungumza, ibara ya 23 inairuhusu bodi ya wakurugenzi kuitisha mkutano wa dharura kwa wanachama wake, na imeelekeza namna ya kuwaita wanachama wao kupitia matawi yake ili kwenda kuzungumza yale yanayoendelea ndani ya Simba Sports. Mnayasikia tu na kuyaona kwenye vyombo vya habari, wajumbe wakitoka na kuzungumza ya kwao peke yao pasi na kushirikishana kwa ninyi wanachama kabla hayajatoka nje. Wanachokifanya ni sahihi na wanazungumza katika muda sahihi kupeleka kwa umma, kwa maana ya mashabiki, wadau wa michezo, lakini wanachama wa Simba Sports.
Mimi nasema hivi. Tuzungumze sasa ukweli, nataka kuzungumza wewe, sawa? Klabu ya Simba kwanza moja, hiyo ibara 23 sasa hivi haiwezi kufanya kazi. Kwa sababu kuna kigezo kimoja hakipo.
Ambacho
Mkurugenzi wa mashabiki yupo?
Ndio huyu, nafasi yake imetangazwa hivi sasa, ipo wazi.
Yupo, jibu Sasa kigezo hicho bado hakiwezi kufanya kazi kwa sababu hakijakamilika.
Hayupo ndani ya Simba.
Cha kwanza kabisa. Pili, hawa wanaofanya ndio tunawashangaa kama unavyowashangaa, kwa sababu mjumbe wa klabu ya Simba kwa mimi ninavyojua hana mamlaka yoyote ya kuitisha mkutano kama yeye zaidi ya mwenyekiti wake. Sio, umeelewa?
Nakuelewa.
Sasa ina maana wao katiba mkononi hawana,
Walikuwa nayo na walikuwa na memorandum pale.
wanaisoma na waruhusu kwamba kuwaita watu kuwapeleka kote kwenda kufanya mkutano wakati wote.
Sikiliza basi, nakuuliza swali langu. Katiba inawaruhusu?
Haiwaruhusu wao kuitisha.
Basi kama basi tumemaliza. Majibu utakuwa nayo wewe. Hii nimemaliza, nimeishia hapo.
Pokea kile walichokizungumza pale, tajiri anawadai bilioni 20 zile geuzeni kuwa mtaji.
Mimi siwezi kupokea. Mimi siwezi kupokea. Nalipokeaje? Mimi na akili timamu. Najua kutafakari mambo na kujua. Yaani tu uje uniambie wewe kama sasa hivi uniambie kwamba Radio 1 haifai kabisa. Radio 1 ukifika pale inakula watu wanakufa, wakati kila siku habari zake zinatoka zinafanyaje? Mimi nitakubalia? Nitakubalia?
Lazima utafakari kwanza.
Basi ndo kama hilo.
Ili umetafakari umetoka na jibu gani? Ili umetafakari umetoka na jibu gani?
La kufanyaje? Mimi naona kitu cha kawaida tu kama mtu anaamua kujifurahisha kwenda kupiga kelele tu.
Sasa mipasuko hii mzee Masatu ambayo
haiko mpasuko hiyo, achana nayo, mpasuko haupo.
Migogoro.
Hakuna mpasuko.
Migogoro ipo.
Hao ni wauni tu kama wewe walivyojitokeza kuja kama hapo kwa zako, ni wauni tu.
Lakini ni wajumbe wa bodi.
mpasuko hao ya kwako ya bebe Hamna.
Wale si wajumbe wa bodi waliozungumza yale maneno.
Wajumbe Sasa kuna mjumbe wa bodi anakwenda uchochoroni, anakwenda ukanyaga kitu anachokiongoza.
wa bodi.
Yaani wewe katiba unayo mkononi na kuongoza kuiongoza hiyo klabu unaikiuka tena wewe unakwenda uchochoroni kule unaanza kuwaita watu kwamba wewe njoni tuje tuzungumze. Mamlaka unayo?
Mzee Masatu.
Na ndio maana wenzetu au mfano mzuri ndani ya serikali yetu. Mama yetu kipenzi Samia Suluhu anapomteua mtu anaapa. Kwa nini anaapa? Ili akatekeleze yaliyomo ndani ya katiba husika. Sasa kama unaikiuka maana yake utakuwa uondoke. Si ndio? Sisi tunafuata katiba ya kila msimu ndio tutengeneza mwongozo, sisi kutuongoza. Wewe ukizungumza nje wewe ukikiuka utaratibu ujulete, mimi siwezi kusikiliza. Sikusikilizi. Sasa mimi na akili timamu. Nakusikiliza nini?
Shida unaiona iko wapi? Maanake wapo wajumbe wa bodi wanamtuhumu labda mwekezaji, maana rais wa heshima Mohamed Dewji Mo, lakini Mohamed Dewji Mo anawatuhumu nao uongozi wake, kwa maana wale wajumbe wa kwenye bodi, lakini wanachama pia wakiwatuhumu viongozi baadhi kama wakina Salim Try Again pamoja na akina Murtaza Mangungu. Maanake kila mtu anamlalamikia mtu wake.
Mimi ningeona jambo jema sana wote unawataja wale wangeita mkutano mkuu wakatueleza ndani ya mkutano mkuu, tungeona tu wa maana kabisa. Wote wapo, Mo yupo, mwenyekiti wa bodi yupo, mwenyekiti wa klabu ya Simba yupo, wajumbe wenyewe wote wapo, wamejaa wote kwenye high table pale. Halafu ndo natupa vitu vya namna hiyo. Sisi tungeona kweli jambo hili liko serious na liko vizuri.
Inapigwa swali, inapigwa hoja.
Wanaume wako ndani wanapiga makofi wako ndani. Lakini wewe ukazungumza ukatengeneza hoja yako barabarani ujulete Masatu hajajibu. Mimi sifanyi kazi ya namna blaza. Sifanyi kazi hiyo. Sifanyi.
Umekuwa ukizungumza sana ukubwa wa Simba Sports kama ambavyo wewe mtazamo wako ulivyo. Umekuwa ukizungumza vizuri katika msimu uliopita, ulizungumza vyema zaidi pindi ulipokutana na Al Ahly. Ni wakati sasa wa kufanya marekebisho ndani ya kikosi cha Simba Sports. Muda ambao klabu inatakiwa kuwa nguvu moja kama kauli mbiu ya Simba Sports. Mambo yanaonekana kuwa ndivyo sivyo. Wananchi ambao ni mashabiki, wadau pamoja na watu ambao wanahusika na mambo ya football wanajiuliza Simba inapata muda upi wa kuijenga klabu aliyakuwa hivi sasa wapo zaidi kwenye kujenga ile kuimarisha uongozi wao ili mambo yaweze kukaa sawa.
Aliyokuambia Simba afanye usajili na rafiki yangu ambaye haimarishi timu amekwambia nani? Ndio maana nakwambia haya mmeyabeba nyinyi waandishi habari, mnatembea nao kuja kutuuliza. Lakini ukiingia jikoni headquarter, hawa masuala hayo kwanza hayapo. Watu wanatengeneza mikakati mikubwa ya mwaka huu Simba kurudi kwenye nani? Kwenye ubora wake.
Wewe ni baba nyumbani mzee Masatu.
Niambie.
Una watoto, si ndio?
Ndio.
Ikitokea mkawa mna mafarakano ambayo yakawaathiri watoto, watoto watakuwa na ufanisi mzuri iwe shuleni iwe mtaani.
Bahati nzuri ni kwamba watoto ndio wanaleta shida. Baba na mama wanaendelea mipango yao vizuri bila shida yoyote. Sasa kama mtoto anaweza kupiga kelele kwamba baba leo umeleta dagaa, huyo huyo atakuwa ameshiba. Lakini shida itakuwa kwa baba na mama. Baba na mama wametulia, wako safi, hawana hata shida kwenye TV na wanabadilisha channel tu na gonga mama kaniletea soda kwenye friji, watu tunakunywa. Lakini mtoto anakuja kunongonya, anakuja kusema bana baba, unajua matembele bana kwa kweli ametuchosha. Huyu kashiba, kwa kweli una njaa huwezi kusema namna hiyo. Yaani Simba unakosikia ni kawimbi kadogo kako pembeni mbali kabisa.
Unaelewa? Hata jahazi haliwezi kutikisika. Wanaume wako kwenye kazi, wanazidi kupanga mikakati, Simba itarejea kwenye ubora wake.
Na ile kauli ya Ahmed Ally endelee kushikiliwa kwamba tajiri atatoka front kwenye usajili wa msimu wa 24 25.
Umeangalia jana yuko wapi?
Anaenda zake Mara kule Mara ushe.
Sio kwamba anaenda zake Mara, anapiga kazi Mara na msomo yote imetikisika. Kungekuwa na shida angepata nafasi ya kwenda kufanya kazi ya kuimarisha klabu.
Anaenda kuambia ukubwa wa Simba
Haya, acheni mambo ya Sports. Barabarani hebu acheni nayo bana.
Simba Sports ni kubwa ujue mzee Masatu.
Na ndio maana kuna mtu anafanya kazi Mara pale. Na watu hata pressure haya maneno haya uchochoroni mnayoleta nyinyi watu wa habari hawana. Kwa sababu kuna watu wanafanya kazi kama ilivyokusudiwa. Vyombo subiri kesho kutwa ndio wanatangaza usajili tarehe 16. Tarehe 16 usajili.
Tarehe 15 dirisha wazi, watu wanaanza kushusha vyombo.
Njoo niulize sasa. Njoo niulize sasa.
Tutakuuliza hata Baleke amekuja kufanya.
Njoo.
Sasa umemuona jana pale.
Blaze, Tanzania kama peponi. Tanzania ni mbaya kwa sisi wazawa wa nchi hii, lakini kwa foreigners wote hapa kama peponi. Lazima waje tu, wala usitaki kumshangaa huyu. Wako wengi tu. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema anaisaidia Yanga kuirisha na kula kitu, ni tajiri mkubwa, lakini leo yuko Lindi. Wewe unasemaje? Yuko Lindi. Na sasa hivi anaongea Kimwela vizuri tu. Na Kikongo kimeshapotea. Brother, Tanzania ni sehemu ya peponi. Na imani hata Tanzania ukisha kufa, wewe usipate pepo kaenda moto kwa sababu tayari uko peponi tayari. Kuna Uchebe yuko hapa, mzungu huyo. Yuko Singida analima ana nani? Alizeti. Mayele yuko hapa mpaka familia yake ipo. Akitoka kula endi Kongo tena, anafikia Dar es Salaam, Magomeni, ana enjoy anarudi zake Misri. Jamani, hayo Tanzania wewe iache kama ilivyo.
Hichi ni kivutio cha wengi.
Kuna siku moja ndugu yangu alinionyesha jambo moja.